Kwenye transformer za kawaida hizi mpaka 2.9 ohms, lakini unapofika nyumbani kwenye majumba mengi, kwa sababu mtu mwingine atajenga, tunakwepa kujenga kwenye sehemu ya majimaji, tunainuka sehemu ambayo imeinuka.
Command, lakini ukimuuliza jinsi gani inafanyika, anakuambia tunabonyeza circuit breaker ikitrip iko fresh. Sasa nataka twende pamoja. RCD test ina vipengele vitatu vya kupima, na wakati wa kupima RCD test unataka uchore jedwali kwamba unaanza kwa degree 0 times half times 1 na times 5. Unapoenda kupima kwenye 0 degree na 108 180 degree, unatafutia level ya tripping yako iko kwenye kiwango gani. Standard inatuambia RCD yoyote inatakiwa itrip iwe chini ya 45 millisecond. Ukiona RCD yako imezidi zaidi ya 45 au 50, uwe na mashaka nayo. Kwa hiyo tuna simple test kwanza ambao unaweza ukaingiza kwenye socket. Kuna range pale 50 milliamps, 100 mpaka 500, inalingana na ukubwa wa circuit breaker yako, operating current yako ikoje. Kwa hiyo sisi nataka nielezee kitu kikubwa kwenye operation ya hii. Unapoenda kupima RCD test, tunajua tuna plug kwenye earth na live, nyingine unaweza plug na neutral. Cha kwanza unachora jedwali, unaanza kwenye 0 na 180. Tunajua kwamba umeme wetu huwa unaenda kwenye mawimbi 0, unapanda juu, unashuka. Ndio lengo kubwa la kufanya hiyo test. Cha kwanza uta trigger circuit breaker yako kwa kutumia 0 times half. Utapima, utaona iko normal mara nyingi, lakini 0 times 1 mara nyingi circuit breaker unakuta ina trip. Unachukua rekodi ya kwanza unaweka kwenye book. Unakuja unaenda 0 kwa 5. Mara nyingi 0 kwa 5 circuit breaker zilokuwa chini ya millisecond 30. Circuit breaker zenye chini ya miliampere 30 una trigger kwa kutumia mpaka 5 times. Lakini kwa circuit breaker za 300 itaishia 1 times. Kwa hiyo unakuja kwenye 180 na times half, unapima, utaiona result yake imekuletea nini, unaandika. Utakuja kwenye 180 times 1, mara nyingi inajitokeza circuit breaker ita trip. Utaangalia imetrip kwenye millisecond kiasi gani. Baada ya hapo unaangalia rekodi iliyokuwa juu, kwa hiyo ndo unaichukua. Kwa hiyo kama utakuta ya kwanza imetoka kwenye 9.8 alafu ya pili ikatoka kwenye 18, kwa hiyo unachukua ile value ya juu unaenda kuijaza kwenye report. Test nyingine ya RCD tunaangalia ile operation current ya RCD. Je, kilichoandikwa pale 300 milliamps ni sahihi? Na sheria inatuambia kama ni 300 milliamps inatakiwa circuit breaker ioperate kwenye 280, na kama circuit breaker yetu ni 30 milliamps inatakiwa ioperate kwenye 28 milliamps. Kwa hiyo utachukua mashine yetu unaenda kwenye setting ya operation current ya circuit breaker. Baada hapo unaitrigger, utaona ina trip kwenye chini ya ile value iliyowekwa pale. Utajua circuit breaker yako iko nzima na utaijaza kwenye fomu.